Faida za iriki kiafya. 1. Kuondoa harufu mbaya katika kinywa. Hiriki ina viashiria ambayo vinaweza kuua vijidudu vinavyosababisha harufu mbaya katika kinywa. Tafuna hiriki kila baada ya mlo ili kuacha kinywa chako kikiwa fresh na harufu nzuri. Sukutua kinywa chako kwa maji ya vuguvugu ya hiriki mara mbili kwa siku ili kuondoa tatizo la harufu katika kinywa. 2. Hiriki inaimarisha afya ya mfumo wa kusaga na kusharabu chakula na pia inachochea uzalishaji wa nyongo kwa ajili ya kuyeyusha vyakula vyenye mafuta mengi mwilini. Hii husaidia kupunguza gas tumboni, kuondoa kiungulia na kutibu maumivu ya tumbo. Pendelea kutia hiriki katika vyakula au kunywa sana chai ya hiriki kuimarisha usagaji wa chakula. 3. Hiriki inasaidia kuleta hamu ya kula kutokana uzalishaji wa nyongo kwa ajili ya kunyeyusha vyakula vya mafuta na virutubisho vingine pamoja na kuondoa gas, vitu ambavyo vinachangia kuondoa hamu ya kula. Tia unga wa hiriki katika supu au tafuta mbegu zake ili kurudisha hamu ya kula. 4. Hiriki inasaidia kuimarisha mzunguko wa damu kwenye mapafu na kuzibua mirija ya hewa, hivyo kuwapa unafuu wenye matatizo ya pumu na matatizo mengine ya upumuaji. Tumia hiriki kwa kutafuna kwa kiasi au kwa kunywa kusaidia matatizo ya pumu kama vile kifua kubana na kukohoa. 5. Hiriki inaondoa maumivu ya kichwa yanayotokana na tatizo la usagaji wa chakula. Kunywa kikombe kimoja cha chai ya hiriki kuondoa maumivu ya kichwa. Faida zaidi, huondoa sumu mwilini. 2. Hutibu magonjwa sambulizi kwenye njia ya mkojo. 3. Husaidia maradhi ya mfumo wa upumuaji, asthma, pressure. 4. Hutibu magonjwa ya meno kwa kuua bakteria pamoja na kuondoa harufu mbaya. 5. Huondoa mafuta kwenye mishipa. 6. Husafisha na kung'arisha ngozi. 7. Mafuta ya iliki husaidia kuweka ngozi ya mdomo vizuri kwa kupaka. 8. Huleta afueni kubwa kwa mafua na kifua. 9. Husaidia kutuliza tatizo la msongo wa mawazo. 10. Hutibu kwikwi. 11. Huleta hamu ya jimai kwa mwanamke na mwanaume ukichanganya na tangawizi. 12. Huleta hamu ya kula na kuondoa kichefuchefu.